Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala khairi khalqi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Alhamdulillah. Tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya kwanza. Kwa wale ambao kwamba walikamilisha 30 kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusipouona mwezi basi tukamilishe 30. Leo tarehe 1 ya mwezi wa Ramadhani, ambao kwamba tumeona ni bora tuweze kufaidisha umma na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuizungumzia Ramadhani. Watu wengi wanaichukulia saumu ya Ramadhani jahalan, yani kama kitu cha ujinga, kama kitu kizito au punishment kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba si hivyo, ni kinyume na mtu anavyofikiria. Saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au mwezi wa Ramadhani kuingia si punishment kwa Muislamu. Na mimi nawaeleza wale wasiokuwa Waislamu, mwezi wa Ramadhani ukiingia, unasikia mtu anakuambia pole kwa kufunga. Hapana, hufai kumwambia mtu aliyefunga pole, bali mtu aliyefunga wafaa kumpa pongezi. Yani instead ya kumwambia pole, mwambie pongezi, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu na ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukirimia sisi ummati Muhammad, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa fadhila nyingi sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo saumu tusiichukulie uzito, bali tuichukulie ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatueleza katika hadith al-Qudsi, anasema kullu ibn adama lahu, amali yoyote anayofanya mwanaadam lahu ni yake. Ukiswali wewe humswalii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali umswalia wewe mwenyewe. Kuna malaika wamesimama, kuna malaika wamerukuu, kuna malaika wamesujudu, kuna malaika katika tahiyatu mpaka qiyam saa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukikataa kuswali yeye hana haja na swala yako. Ukitoa sadaka ni yako, ukitoa zaka ni yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii ya Qudsi anasema kullu ibn adam lahu, jambo lolote analofanya mwanaadam la kheri ni lake yeye mwenyewe kujisaidia, illa sawm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema isipokuwa saumu peke yake, fa innahu li, kwa sababu saum mtu akifunga ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuilipa hii saumu. Wa hadha, kwa hivyo kwa jambo hilo yadullu ala manzilati hadha al-amal inda al-jalil azza wa jalla, inaoneshana kwamba hii saumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko katika manzila, yani iko katika daraja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, murni bil amal, Nipe amal ama niamrishie amal, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqal, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, alaika bisawm, ni juu yako ufunge saumu. Fa innahu, kwa sababu hii saumu, yani hii saumu ya mwezi wa Ramadhani haina kujionyesha. Mtu akifunga hatumjui, hatuwezi ingia ndani ya tumbo lako tukajua umfunga ama hukufunga. Kwa hivyo saumu ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakijalia, kakificha kwa wanadamu. Ukifunga hatukujui, na ukiwa haukufunga hatukujui. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aba Huraira, funga mwezi wa Ramadhan ama ufunge saum, kwa sababu saumu haina kuonesha. Na hii saumu yenyewe inasemekana ni miongoni mwa amal ambazo kwamba zilizojificha inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata yakunu sirran bainahu wa baina al-abd, mpaka ikawa ile saumu ni siri baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baina ya mja wake. Lakinahu, sababu amali yenyewe ni amal batinan, ya kindani, la yarau alkhalq, viumbe hawajui, kama nilivyosema kuwa umefunga ama hukufunga. Na saumu yenyewe pia tunaambiwa na wanazuoni kwamba haina riaa kama amali zingine min al-a'mali albaqiya. Saumu haina riaa kama amali zingine. Unaweza kufanya kitu kwa sababu ya kunionyesha. Unaweza kwenda kwa harambee, mtu akitoa shilingi 500, wewe kwa kujionyesha ukatoa shilingi 1000 kwa kujionyesha. Waweza kuja msikitini kwa sababu ya kuswali ili uonekane kwa sababu ya jambo fulani, na waweza na waweza na waweza, kwa sababu ni amali ambazo kwamba ziko wazi za kuonekana. Lakini amali ya saum ni amali ambayo kwamba la yarau alkhalq, viumbe hawaioni. Ni amali ambayo kwamba iliyojificha kushinda amali zingine, kama jaa fi alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, yad'u shahwatahu, mwanadamu anapofunga anaachilia au anaweka mbali zile shahawati zake, matamanio yake anayaweka mbali, wa ta'amahu, na chakula chake pia anakiweka mbali, min ajili, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeyote anayekusudia saum akae akijua hana malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa mardhatillah, illa ni kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi ni jambo kubwa. Kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafikia katika daraja kubwa, katika daraja za mawalii. Usifikiri kama uwalii ni kitu cha kupatikana kwa urahisi, kinapatikana kwa sababu ya ibadat, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa saum na ibada ambazo kwamba ni nyingi nyingi nyingi. Yani unafanya ibada mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuchagua, anakupa cheo. Ama saum, ama hii saumu Yuwaffa ajrahu bihisabi bighairi hisab, ujira wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anailipa bila ya hesabu. Ukifanya kazi mwisho wa mwezi utaambiwa utalipwa 15,000, 40,000, 50,000, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaffa ajrahu bighairi hisab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa yule mwenye kufunga thawabu bila ya hesabu, bikhilafi baqiyati al-amal, kushinda amali zingine, kwa sababu amali zingine tudhaafu bi'asharati amthaliha ila 700 dhif. Amali zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukulipa thawabu 10 akakupelekea mpaka thawabu 700. Lakini saumu malipo yake kama mtu atayajua, wallahi hangelicheza na saumu. Mtu angefunga saumu kama inavyotakikana za nafli na saumu za Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu amal ibn adam yudha'afu hasanatahu bi'asharati amthaliha ila 700 dhif. Bin Adam yeye amali zake zingine zozote anazofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa kuanzia 10 mpaka 700. Qala Allahu azza wa jalla, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema illa sawm, isipokuwa saumu. Saumu ndio hii, kukaa asubuhi mpaka jioni bila kula, si rahisi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innahu li, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bih, na mimi ndiye nitakaye ilipa saumu. Saumu, kuna watu wanafunga lakini hawaielewi saumu. Tutakuja kuelezea insha Allah iko namna gani saumu, kwa sababu kuna watu wengine hufunga lakini akisikia kiu cha fegi anavuta sigara, huyo amefunga. Kuna wengine ambao kwamba wanafunga hawali nyama, vyakula vingine watakula, lakini nyama hafanyi nini? Hawali. Hiyo sio saumu. Saumu ni zile za mitume. Hata hii yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukhafifishia. Nabii Allah Musa alifunga siku 40. Nabii Allah Isa, Jesus, alifunga siku 40 mutawaliyan, usiku na mchana, 24/7 for 40 days. Kuna binadamu yaweza katika sisi kufunga asubuhi huku na chai, saa 7 ikifika saa 9 taabani, hutaki hata kuzungumza na mtu. Na kama nilivyosema, kuna wengine ambao kwamba wakifunga huwa wakali. Kama jana ninakutana na mtu mmoja katika kuzungumza, nimwangalia sura. Kuna wengine walifunga jana, kamwangalia sura ngamuuliza, uko na saumu nini? Akaniambia, wallahi mimi nikiwa saumu sitaki maneno na watu kabisa. Ndivyo alivyonijibu. Kaambia saumu haitaki hivyo bwana. Saumu yataka ukifunga uwe na raha, usionyeshe watu kama mfunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenyewe ajue kuwa wewe umefanya nini, umefunga. Saumu tawalla Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitawalisha ile saumu, jazauhu, malipo yake, fahuwa akramul akramin, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiye mkirimu kwa wenye kukirimu. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala analipa Waislamu.
Wallahi wa billahi. Sasa hii saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile amesema li wa ana ajzi bihi, wewe watarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa nini? Hakuna mtu anajua. Yeye ndiye akramul akramin, la ahadun ya'rifu ajrahu, hakuna yeyote anayejua malipo ya saumu. Wa hadha jazau sabirin, na yale malipo atakayomlipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule aliyefunga ni malipo ya mtu mwenye kusubiri, kwa sababu saumu ni subra. Sio rahisi kuacha chakula mchana, sio rahisi kuacha kuvuta fegi mchana kwa wale wanaovuta fegi, sio rahisi kuacha marungi kwa wale wanakula marungi, lakini watu wanawacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui kama tunaelewana. Hiyo ni moja katika subra, yani unaleta subra, unaacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo saum inahesabika ni moja katika subra. Waqad qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikimalizia anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum, hakika yangu mimi nitawalipa wale wenye kusubiri ujira wao bighairi hisab, bila ya hesabu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.